Good morning, good morning. Watu wengi kwa nini wanafeli kwenye biashara ya mtandao au BF Suma? Ni kwa sababu kuna changamoto, na moja kati ya changamoto ambayo inawakuta hao watu ni kwamba wanahusianisha ukubwa wa biashara na mtaji. Watu wengi wakianza biashara fulani na mtaji mkubwa labda wa milioni 3, 4, 5, 10, 20, hapo ndo wanaona sasa wameanza biashara sasa. Wanajihisi kwamba ndio inatakiwa wawe serious kwa sababu wanahusianisha kati ya ukubwa wa biashara na mtaji. Lakini pia watu wengi wanafeli kupitia hilo kwa sababu ukubwa wa biashara unakuwa determined au unaangaliwa kwenye vision au maono yako, sio mtaji uliowekeza kwenye nini, kwenye hiyo biashara. Tunaangalia vision. Je, hiyo biashara ambayo umeianza unaiona kwamba ni kubwa? Unaichukulia chukuliaje? Kwa watu wengi wanakuwa serious kwa sababu tu ya mtaji. Sasa hiyo tabia huwa wanaihamisha na kuileta kwenye network marketing. Kwa unakuta mtu anaanza biashara ya network marketing, baada ya kuanza biashara ya network marketing mfano BF Suma kwa mtaji mdogo labda wa 116,000, wa 200,000 na shilingi 56,000, wa 400,000. Baada ya kuanza hiyo biashara anaanza kuiona ni biashara ndogo, anakuwa hayuko serious, anakuwa hana vision kwa sababu kaanza biashara ambayo hiyo hela yake anaweza akaamua kaipotezea. Kwa wanahusianisha mtaji na biashara. Kwa hiyo BF Suma haifanyi hivyo kazi, au network marketing haifanyi hivyo kazi. Network marketing inafanya kazi kwa vision, kwa maono. Na kwenye network marketing au BF Suma hakuna uhusiano hata kidogo wa mtaji uliowekeza na ukubwa wa biashara. Kwa inabidi wewe kama umeanza biashara ya BF Suma uanze kuona ukubwa wa biashara. Na ukianza kuona ukubwa wa biashara, unaacha kufikiria kuhusu mtaji, unaanza kuona namna unavyonufaika, unaanza kuwa na vision, unaanza kuimagine kwamba unaingiza shilingi ngapi. Ukianza kuona ukubwa wa biashara, utaanza kuwa serious, utaanza kuwa committed kwenye malengo yako. Kwa watu wengi wanapoteza sana kwa sababu anahisi kwamba nimeweka mtaji wa 200,000 na shilingi 56,000, nikipoteza basi mtaji ukifia huko basi sijapata hasara yoyote ile. Lakini baadaye unakuta kwamba anapata hasara kubwa. Kuna mtu amenipigia simu siku ya leo na ana regret kwa nini alivyoanza biashara ya BF Suma hakuiona ukubwa wake tangia mwanzoni, na anashangaa leo watu wanashinda magari, wana travel kimataifa, wanaingiza pesa nyingi. Anashangaa kwa sababu wale wanaofanikiwa ni wale ambao wanaiona biashara kubwa tangia wanapoianza na wanaichukulia serious. Nasikia nikwambie kitu kimoja, biashara ya BF Suma ni kama biashara nyingine yoyote ambayo unaianza kule nje. Ni kama vile ni umefungua kampuni fulani. Ni kama wewe ukianza biashara ya BF Suma, wewe ni CEO. Wewe ni mkurugenzi wa kampuni yako kubwa ambayo umeifungua. Ila kazi yako ni kutengeneza ma CEO wengi ambao wanamiliki biashara zao. Asa lazima uwe na tabia za ki-CEO, lazima uwe na tabia za kiuongozi, lazima uwe na tabia za kikurugenzi, lazima uwe na tabia za kimilionea, tabia za mtu ambaye anamiliki biashara kubwa, hata kama umeianza hiyo biashara yako kwa mtaji mdogo. Ione biashara kubwa taingia mwanzoni. Ona namna ambavyo unanufaika na biashara hii taingia mwanzoni. Usifikiri kwamba huo mtaji uliowekeza ndio potential hiyo biashara. Leo kuna watu wanaingiza mpaka milioni 200, lakini walianza na mtaji wa 256,000 au 116,000 au 100,000 na shilingi 56,000, lakini wanaingiza mpaka milioni 200, milioni 100, milioni 50, milioni 10 kwa mwezi. Wanapata magari, wanapata ndoto zao zinatimia. Ni kwa sababu waliiona kubwa japo kwa mtaji mdogo. Kwa hiyo ukianza biashara ya mtandao, ione kubwa kuanzia mwanzoni, kuwa serious, kuwa committed na biashara yako. Nikutakia asubuhi njema. Mr. Joseph Ndobandola, Millionaire Mentor, Global Master Distributor.